Halo mama mkwe, naulizaje? Mbona unatesa watoto wangu hivi? Hauwatesi? Na mbona wananiambia mnawatesa hadi mnini, mnawekea maji kwa besini waende waoge? Ati hivyo ndio mnaoganga? Kwani hamna shawa? Aiyaiyaiyaiya. Sasa mnaoga tu kwa besini kama kuku. Ah, mi ningejua ni hivi hata hawa watoto singeacha wakuje huko. Na tena nakuulizaje mama mkwe? Mbona sabuni ati yenye wanaoshea vyombo ndio wanafulia nguo na tena ndio wanaoga nayo? Mbona mnawafanyia hivyo? Kwani hamna medicated soap ya watu kuoga? So wanaoga na kipande, sabuni ya kipande. Haki watoto wangu wanateseka. Hakuna venye mnaweza fanya hivi mama mkwe. Hey, watafutie sabuni yao special yao kuoga tu. Wengine nyinyi mkitumia vipande, wacha wao waoge na sabuni ya kuoga. Unajua ni watoto hawajazoea hiyo maisha. Alafu fanya hivi, ambia baba mkwe ajaribu kuimprovise awaundie shawa. Shawa ya kuoga na ikuwe na maji moto. Unajua hawajazoea hii maisha ya maji baridi. So maji hayo ikuwe moto na ikuwe inatoka juu. Yeah, so muone venye mta improvise at least waoge na maji ya shower. Unajua hii maji ya basin, hiyo maisha hawajazoea. Alafu tafadhali tafadhali diet yao make sure mna maintain. Wakule cereals, wakule hizo ma Weetabix hizo. Nyinyi wengine hata mkikula ugali ama mkikula ugali yenye melala mkunywa nao chai breakfast ni sawa, but hao mwawekee maziwa na Weetabix. Si nyinyi mkikunywa strungi siko tu sawa? Nyinyi mmezoea, nyinyi ni hardcore. So hao mnawekea maziwa na Weetabix wanakula for breakfast. Haya, sawa, wewe washughulikie na please sabuni yao ya kuoga mwanunulie na baba mkwe waundie shawa ne maji kuwe ya maji moto. Hata kama mtakuwa mnachemsha maji mnaweka mahali tu venye bora tu iwanyunyuzie kutoka juu, mi sina shida. Haya, shughulikieni hiyo maneno basi. Haya, kwa heri.